Da, kwa nini naiba? Yaani njaa ya siku moja niingize kwenye dhambi? Hapana, mamangu hajanifunza hivyo.
Ya matamu ya bomba.
Hapana, maji ya Karibu.
Asante sana dadangu eh.
Vipi, uko sawa kweli?
Niko sawa dadangu, sijali.
Wewe umekula?
Sijali dadangu, niko sawa. Asante sana kwa maji. Asante.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali, yeye ndo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na kumaila japo kinyonge, e Mola wangu nisitiri. Kuna muda na kufuru kwa magumu
Jamani Maila.
mpaka
Safi. Hii Maila umepotea ndugu yangu.
Mi nipo shoga yangu, si unajua tena harakati harakati zangu.
Wapi umeadimika?
Mimi nipo sema tu harakati harakati zangu tunavijua.
Kumbe.
Kweli nipo. Haya. Haya, wewe wapi sasa hivi?
Kuna sehemu naelekea.
We usiniambie. Sasa unavyoniona shoga yangu mguu uko unakuja huku kwako.
Kwangu tena?
Ndio.
Ah. Kiukweli mimi nyumbani sirudi sasa hivi.
Kwa nini jamani?
Kuna sehemu naelekea.
Si tunarudi mara moja afu then naenda.
Na kwenda ni kwa muhimu sana kuliko hata nyumbani. Yaani kurudi hapo nisamee tu.
Okay, fine. Yote 9 10 shoga yangu. Nimekutana na ex wako.
Ex wangu?
Yeah.
Ex wangu nani?
Wewe nawe ex wako mjui? Matutu.
Ha! Jamani. Yupo?
Yupo, nimekutana naye huko kafuba. Kachoka. Na mbegi sijui anaelekea wapi.
Umeanza kumnanga mtu.
Hamna, mimi si mnangi, nasema kitu ambacho kipo.
Basi sasa kama umekutana naye, umeomba namba ya simu?
Namba zake nitakupa. Lakini ili nikupe namba zake, maokoto. Siwezi kukupa namba zake bila kunigaia pesa. Unigaia hata 10,000 then nikakupe.
Ah, Maila, namba bana. Namba nisaidie.
Sasa hamna cha bure unajua. Hapo nigaia hata 10,000.
Kwa kupenda hela.
Nakupa namba. Si unajua bila pesa mjini hatuishi shoga yangu.
Haya, mimi sijatembea na hela, unanisaidia nini?
Ndio hivyo, ukipata hela nitakugaia namba.
Basi tuje kwa wakala nikatoe.
Twende huko kwa wakala, utoe hiyo pesa unipatie, then nikupe.
Ipo siku yako tu.
Nuru yangu, uko wapi nuru? Nuru yangu, umeniacha nalia. Nuru yangu, umeniacha minyonge. Nuru yangu, mimi sina raha.
Odi. Oi, Kishepo. Oi. Da, samahani ndugu yangu. Da, mambo vipi kaka?
Fresh, inakuaje mwanangu?
Poa kama kaa.
Fresh bro.
Da, naona harakati unyama.
Kati unyama, mbona usiku sana mwanangu?
Da, wewe mwanangu na kipengele sana ndugu yangu. Yaani na kipengele kikubwa sana.
Kipengele gani tena?
Eh? Unajua mwanangu, sio watoto wa kiume.
Ndio.
Unaelewa? Alafu kama ni shida zako kushinda kuambia mwanaume mwenzio akusaidie, na maana unafeli.
Amini mwanangu.
Na mpaka dakika mimi nimekuja kwako mwanangu, mimi sina sehemu ya kulala kaka.
Yaani sehemu ya kulala sina. Unajua nilikuwa nipo na shemeji yako yule G. Sasa kuna mambo yametokea tokea mchana ile mizozano na nini, Mix akanitupia nguo na nini, oya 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 akanidhalilisha ndugu yangu, nimedhalilika kaka.
Kakutupia nguo? Umezinguana na ji huyu ji ninayemjua mimi.
Oya Gladi amebadilika mwanangu. Oya Gladi kasahau kila kitu.
We, ji huyu.
Oya Gladi amebadilika kaka, sio Gladi yule unamjua wewe.
Issue nini tena, shida nini?
Kipato kaka. Yaani mwanangu kipato, mwanangu mwanzo wa chuki. Sasa hivi sina mazingira, sielewi, kasahau maisha tulikuwa tunaishi, kasahau kila kitu. Kwa mimi nikaona kubishana na mtoto wa kike ataanza kunijazia watu, akanitia hata mwizi, nikapigwa nikauliwa.
Da.
Kwa nikaona
Sasa hapa kamkubwa mimi na mtu
kuna mtu
ya. Mimi hapa nashangaa, yani sijui nakusaidiaje bro. Na brother, na miezi kama mitatu mwanangu sijaona cha utelezi mshikaji wangu. Afu leo mtoto ndo kadondoka leo leo hii ninavyoongea hivi yupo ndani. Sasa hapa nashindwa nikusaidie vipi? Sasa tunafanyaje bro?
Yaani mwanangu mimi nakusikiza wewe. Yaani kwa sababu mwanangu ndio kocha mchezeshaji na hii ndio fani. Yaani kama nikishindwa kupata msaada kwako kishepu, yaani najiuliza naenda kulala wapi ndugu yangu. Na kama unajua mimi sio mtu wa marafiki kiivo. Umeelewa? Au kama vipi mimi nilale hata chini kaka.
Eh?
Nilale chini.
Kulala chini uongo bro. Utakuwa unataka kunichungulia nini brother?
Yaani mimi nilale chini na shemeji mlale kitandani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani bro. Yaani mimi nilale juu hapo mimi na demu wangu afu wewe ulala hapo chini. Ni kitu ambacho hakiwezekani brother. Na kwa hilo utanisamehe sana bro. Mwanangu ningekusaidia lakini da fresh mwanangu.
Basi tu.
Bless mwanangu.
Yaani kishepu unashindwa kunistiri mwanao kwa sababu ya demu mwanangu.
Nuru yangu, nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni? Nuru yangu, napata taabu. Nuru yangu, oh na na. Nuru yangu, uko wapi nuru? Nuru yangu.
Vipi, mbona umenuna tena?
Ulikuwa unaongea na nani sasa hivi usiku?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu.
Rafiki yako.
Yeah.
Sasa hivi.
Nilikuwa naongea naye hapa.
Ana shida gani?
Shida tu za kidunia. Ndio maana kaja hapa kwa hizi siku.
Dunia?
Da, kwa kweli huwezi kuelewa, lakini hadi amefika usiku ina maana kaja kuniomba ni mstiri aweze kulala, apate sehemu ya kulala.
Kwani hana kwake mpaka aje kulala hapa?
Ana kwake, lakini naona wamepishana kidogo na mwanamke wake.
Sasa kwani umeshindwa kumsaidia? Na ni rafiki yako.
Maila, Maila, wewe unaelewa unachokiongea lakini?
Ndiyo nakielewa.
Ina maana nitamsaidiaje sasa usiku huu na wewe umefika leo?
Kwa hiyo kuwa na mimi unashindwa kumsaidia rafiki yako kwa sababu yangu mimi.
Lakini mama mtu, kuna vitu vingine lazima ujue, yani sijui nikwambie vipi. Kwa sababu wewe umefika, jamaa naye kaja usiku huu. Ina maana nitajigawa vipi? Nikutimue wewe, nimwambie mwamba aje. Wewe usiku huu, unaona usiku huu ni usiku.
Kumbuka mimi nina kwangu, afu yeye hana pa kulala. Sasa hivi usiku anaenda wapi?
Maila, sasa wewe ndio wa kutembea usiku? Na wewe mama mtu una miezi kibao hujafika hapa.
Hata kama sio vizuri na sijapenda.
Sawa hujapenda, lakini wewe una miezi kibao hujafika, alafu ndio umefika leo. Umenisamehe? Ha?
Kusamehe.
Wow. Nimeipenda hiyo.
Ndiyo, lakini usirudie tena.
Oh, siwezi kurudia tena.
Anasema.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali, yeye ndo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na kumaila japo kinyonge.
Masudi, hivi ni wewe au Masudi umeutwa na nini?
Ina maana Gladi unajisaulisha ulichokifanya, si ndio? Wewe unafikiri bila wewe mimi ningeishi katika maisha haya?
Nifanyeje Masudi?
Unajizima data, si ndio?
Unajua naweza nikawa chanzo afu nisijue sababu ni nini.
Hivi Gladi, wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Mbona mwanamke una roho mbaya, una chuki? Wewe kutembea na bosi wangu au umefurahi, si ndio? Nipo katika maisha haya kuokota makopo. Wewe uko na beni na mshikaji, si ndio?
Masudi, kumbuka nilikuwa sijui kama Justin ni bosi wako. Na laiti kama ningekuwa najua hivyo, nisingekubali wewe uteseke wala uje kuwa kwenye hali kama hii.
Kwa hiyo Gladi, unataka kuniambia kama singekuwa bosi wangu, maana yake ungenisaliti, si ndio? Wewe muongo, ulikuwa unipendi. Ulikuwa unanipenda kwa sababu una pesa, si ndio?
Usiseme hivyo.
Yaani wewe mwanamke, yaani ningekuwa na uwezo ningeshusha hata gharika lije likuue tu. Una roho mbaya sana Gladi.
Masudi. Masudi. Masudi.
Gladi, hivi unajua mimi naishije?
Sio wewe tu Masudi. Hivi unajua mpaka tangu siku ile mimi na Justin hatupo tena. Unaelewa hilo? Nikaja nikapata na mtu mwingine. Sijachukua hata siku tatu Masudi nimeachana naye.
Hivi Gladi, hivi bosi wangu Justin angeniona na ile bastola yake, mimi na tungekutana hapa, mimi ningekuwa na maisha. Unajua mimi naishi katika mazingira gani? Unajua nategemewa na watu wangapi? Wadogo zangu wananitegemea, mamangu mzazi ananitegemea, ila nikajitoa tu kwa sababu yako. Nikiamini unanipenda. Kumbe unanichora Gladi. Wewe muongo sana Gladi.
Bado nakupenda Masudi.
Nisikie
Haijalishi una hali gani.
Gladi, naomba unisikize kwa makini. Okay, fine. Maisha yangu ndo haya, na huu ndo ukurasa wangu mpya wa maisha yangu. Maisha ya kuokota makopo, maisha ya kuzurura mtaani, maisha ya kudhalilika kama chizi. Ndivyo ulivyokuwa unataka, ili wewe uendelee kubeng, si ndio? Naomba uniache.
Masudi.
Nuru yangu.
Unataka kufanya nini? Sitaki hela yako.
Masudi.
Sitaki hela yako Gladi.
Kwa kusaidia.
Sitaki hela yako.
Please Masudi. Masudi umenisaidia mangapi? Ina maana unashindwa kupokea hata msaada wangu mdogo Masudi na mimi. Masudi bado nakuhitaji. Nakupenda Masudi.
Nuru yangu.
Hii 30,000 ni hela kubwa sana kwangu. Mfumo wa maisha nayoishi sasa hivi najua mwenyewe. Siwezi kuitumia 30 yako. Shika 20,000 yako. Shika lako.
Unamaanisha nini Masudi?
Namaanisha 10,000 inanitosha kwa matumizi yangu. Shika lako. Asante sana Gladi.
Masudi nisamehe Masudi.
Gladi, asante sana kwa kunipa riziki. Hii 10,000 inanitosha sana kwa matumizi yangu. Kila siku moja huwa nakula shilingi 500. Kwa hiyo hapa na zaidi ya siku 10 na nashukuru sana.
Masudi. Masudi.
Nuru yangu, nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni? Nuru yangu, napata taabu. Nuru yangu, oh na na. Nuru yangu, uko wapi nuru? Nuru yangu, umeniacha nalia. Nuru yangu, umeniacha minyonge. Nuru yangu, Mimi sina raha. Nuru yangu, nuru yangu uko wapi? Nuru yangu, mbona mimi sikuoni? Nuru yangu,
Bro, kaka. Kaka. Bro, nakufananisha ndo wewe?
nuru yangu,
Ni mimi, wala hata hujanifananisha.
Sio tumekutana kule bondeni kule chini kule.
Ndio.
Sasa kaka, kitu gani ambacho kinafanya ujilale sehemu chafu kama hizi? Hizi sehemu sisi za ofisi, hizi ndio sehemu zetu za kazi. Na maana hapa nimeona kopo, nimeona nije niokote na kukutoa umelala. Shida nini kakaangu?
Unajua ndugu yangu, muonekano wa mtu na mavazi visikudanganyi. Kiukweli nina matatizo sana. Na jana tulipokutana pale uliniuliza, lakini nilikukatalia tu. Ila nilikuwa siko sawa.
Ni kweli. Nilikuuliza kweli. Sasa mimi kutokota makopo hapa nipande juu hivi.
Samahani, tunaweza tukaongea?
Kuzungumza na mimi?
Ya, ndio.
Hakuna shida, tukazungumza.
Okay, basi tunaweza tukakaa hapa.
Oh, sijali, mimi naweza nikakaa tu hapa. Sio kesi.
Sawa. Unajua ndugu yangu, wanawake wameumbwa kwa sababu yetu. Na inatupaswa tuwapende, tuwathamini, tuwaheshimu kwa sababu wametuzaa. Lakini kamwe tusiwaamini. Naongea hivi kwa sababu leo naishi maisha ya kulala miferejini, kuonekana kama sina thamani kwa sababu tu ya mwanamke. Ni kwa sababu ya mapenzi. Ni kwa sababu ya mwanamke ambaye nilimwonyesha upendo wangu wote. Lakini haya unayoyaona ndio malipo yake.
Pole sana ndugu yangu. Na historia yako kuna kitu imenifunza. Kweli wanawake sio kuamini kabisa kaka.
Unajua, mimi nilikuwa na mwanamke ambaye nilimpenda sana. Nilihakikisha anapata kila kitu kwa wakati. Kuna kipindi mamake mzazi alikuwa anaumwa, na yule binti alichukua hati yangu ya nyumba na kwenda kuiweka kama dhamana benki ili apate mkopo kwenda kumtibia mamake nje ya nchi. Alifanikiwa, lakini katika marejesho ya mkopo ule yalimshinda. Kwa kipindi yuko nje, watu wa benki wakaja kutaifisha nyumba yangu. Hakunishirikisha hilo swala. Baada ya hapo ndipo harakati za maisha kuwa ngumu zikaanza. Mwenzangu alibahatika kupata kazi, tukawa tunakaa katika chumba kimoja tu. Kilichofanya nifukuze ni uwezo wa yeye kulipa tu kodi, na kuonekana mimi sina tena pesa, sina maisha. Na jana wakati tunakutana pale rasmi alinifukuza nyumbani kwake. Kwa hiyo sina pa kuanzia, sina kazi, sina chochote. Nipo tu ndugu yangu.
Ndugu yangu, hayo yote unayosema natamani nikusaidie, lakini nashindwa. Kama unavyoiona hali yangu, nitakusaidia kipi? Labda nikusaidie mawazo tu na maisha yangu ya kuokota makopo haya. Pole sana ndugu yangu, ila kikubwa usikate tamaa.
Unaelekea wapi?
Naelekea huku juu hotelini. Kuna hoteli hapo huwa mara nyingi wanapenda sana kumwaga mwaga makopo. Kwa pale naokotaga makopo kidogo yanakuwa mengi ili niweze kupata riziki ya kula ndugu yangu. Si unajua tena maisha mjini.
Basi tungeongozana kwa sababu mimi sina pa kwenda.
Bro, tuongozana na mimi nikiwa katika hali hii.
Hamna, usijali, usijali.
Hivi ndivyo?
Ah. Hem, twende bwana.
Unajua bwana. Mimi nimeona kopo hapo nikasema kopo. Nataka kuona.